Hii hali kwangu imenipa shida. Hii hali kwangu shangazi ni nyakati ngumu sana. Nisiwe mwenye kupepesa macho wala nikosa kuwa mchoyo wa fadhila. Nimeamua kuja kufanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi sana shangazi. Nimekuja na mke wangu. Lengo nini na mazumuni ya kuja shangazi? Mimi nimekuja kutoa talaka. Mimi na mke wangu basi kuanzia leo.
Kuna kitu naweza nikasema sijakuelewa hapa. Umeniambia kuwa mambo yanazidi kupamba moto. Yaani unagombana na mkeo, alafu unafikia kiwango unakuja hapo unaniambia kuwa nataka kumwacha mke wangu talaka tatu. Yaani hujaniambia hapo shida ni nini?
Nimefanya haya maamuzi kwa sababu ya Mtumba.
Ngoja kwanza. Mimi nakuomba. Ni mtoto ambaye hajielewi kabisa. Je, usinifanyie hivyo. Mimi wewe ndo nakutegemea, ndo mtoto wangu wa kiume. Usimwache mke wako.
Talaka hii shangazi.
Audio. Shangazi hivi, mbona unalia? Na nyinyi nawaangalia mtaani kule najua mnapika chai. Kumbe mmekuja kwa shangazi asubuhi asubuhi, kumbe mmekuja kufanya nini? Vipi shangazi, mbona unalia?
La Mtumba, unakumbuka siku ile nilikwambia nini pale kuhusu habari ya matatizo yako unayofanya mitaani? Leo shemeji yako sasa ndio huyu. Kaja hapa anamwacha mke wake. Kaja hapa kutoa talaka. Anaachana na mke wake kwa ajili yako wewe. Siku ile pale nimekusema kabisa, La Mtumba mwanangu, jirekebishe. Acha kufanya ugomvi mtaani. Shemeji yako kachoka, amekuja na talaka, anamwacha mke wake kwa ajili yako wewe.
Kwa hiyo haja kumwacha yaani ndio unalia kwa sababu ya hiko, si ndio? Mimi nilijua ndio unalia umefiwa, kumbe kwa sababu ya talaka. Kaja kumwacha mkewe. Kwanza huyu alikuja kumwacha mkewe kwanza choko la kwanza huyo mwenyewe, kwa sababu sheria hana. Kwa nini sheria hana? Alipokuja kuoa huyu alikauani. Alikubali mbele yako wewe kwamba mimi namuoa Wina kwa sababu ya shangazi. Sasa alikuja barazani kuja kukao. Kina ba mdogo si ndio amemshika mkono. Kina wajomba si ndio amemshika mkono. Leo anakuja kukuletea wewe barua utalaka sijui. Alikuwa wewe. Kwa hiyo shemeji umeenda longi, si ndio? Yaani umekuja kutuzalilisha kiufupi, si ndio? Yaani unamwacha dada yangu unamwacha na shangazi yangu, si ndio? Sasa sikiliza mwanangu mwangu. Unajua ni sikukubali na pigo zako za kike kike ujue. Na nishakwambia michongo hiyo ya kike kike mimi simaindi ujue. Yaani wewe umejamba afu umejamba kwenye maji, umewashtua wanaje? Alete hiyo karatasi.
Kaka sasa muache usifanye hivyo.
Tulia wewe. Wewe tulia wewe. Wewe unafahamu mume wako unaona mazuri hayo? Eh? Kwa hiyo wewe na shangazi yako wote anafanya vibaya, si ndio? Umemkagua kwanza mumeo huyo. Yuko sawa unavyomuona huyo? Angalia boxer zake kama yupo sawa tuambie ujue. Wewe tu karatasi.
Yep.
Leta barua. Leta. Oya wewe. Yaani hii inaichana alafu nikishaichana sasa hakuna kuacha mtu hapa, unatoka na mkeo. Na wewe wako unisikie sijui nini sijui nini, nakuja oya nakuja kukutolea kisu sasa hivi.
Wewe La Mtumba, sikiliza nikwambie. Usijifanye wewe kila kitu unakijua La Mtumba. Wala hata uniue kuliko ni matukio unayofanya.
Ana sheria huyu shangazi, usimtetee sheria kaitwa wapi? Unajua dini huyo. Hebu kutoka karatasi bwana. Na kutoboa toboa kama chujio. Choko ya shangalia mimi nachana.
Namwacha huyu sasa simbebi.
Oya nyie. Sulia shangazi, oya nyie. Wala sikusumbua akili wale.
Umefanya vizuri mwanangu, sawa.
Kuna wakati mwingine nakuchukia. Hivi watu wanaachanaje kijinga kijinga hivi?
Yule si choko, mwa wewe na mkweo wewe. Sasa mimi nikale wapi?
Sawa. Sawa.
Shangazi.
Ama umefanya vizuri, umefanya vizuri tu. Waondoke.
Sasa nawafuata huko huko mtaani, afuata wao.
Da, sio mama unajua. Eh? Ndio maana mimi nitazunguka huko kote lakini lazima nije hapa.
Wewe ulikuwa unaniambia mimi mzee.
Ng'ombe azeeki maini. Kuna uzee. Sasa mbona angalia angalia huko kama hivi?
Nisiangalie huko. Kile kimshuti kikitufuma hapo nafikiri kitatufanya nini?
Sasa mimi kafupi kake katanifanya nini? Ila wewe. Ah, sasa shangazi. Poa, mida basi.
Ah, sawa. Mwambie la mtumba mimi namuita, sawa?
Ah, sawa shangazi.
Yeah.
Habari yako?
Nani utamu? Ukanichotea maji pale nataka nioge mwanangu. Sawa.
Mama, usinifanye mimi mtoto mdogo. Au usione mimi sina akili. Nimekuona mambo yote ulikuwa unafanya hapa na Lasi. Mbona unanitia aibu mwanao? Najifunza nini kutoka kwako mama yangu? Au unanifundisha nini mimi mwanao? Wewe na Lasi. Afu nyumbani kwetu. Mbona unanitia aibu mama yangu?
Mwanangu Utamu. Mimi naomba tu unisamee, ila tatizo babako naye
Babangu kafanya nini? Mimi sitaki kusikia neno baba. Hiyo ni tabia yako mama.
Mimi bwana nilikuwa nakufuata shambani. Na chanzo cha kukufuata mimi asali kanikaba. Asali sio kunikaba mimi, asali mimi nifahamu. Asali nijue mimi. Asali kunikaba mimi. Hii imeniuma sana. Yaani pale pale wanataka nifanye kitu ambacho yenyewe yaani oya, yaani ingekuwa yaani haifahamiki kabisa katika jamii kama asali nimemfanya nini. Ningempoteza. Sasa nikaona nikisema nitumie hasira naweza nikaharibu. Ngoja tu nikufuate mzee uje unipe ushauri na kuaje. Lakini kwa hili mimi siwezi kukubali.
Kwanza nashukuru sana kwa hekima zako, umeamua kuja na mimi nikutake punguza kwanza hasira zako zote. Mimi nimetoka shamba saa hizi, nilichofanya huku si kizuri. Viazi vyangu mimi vyote wamemaliza. Hawa wanataka kuchakaa.
Hawa tunawachekea. Tunawachekea mzee. Mimi nakwambia hivyo.
Sasa kwa kuwa tutakutana kwenye kikao chetu, tutaangalia namna gani nini tuwafanyie.
Mimi naona kama muda unachelewa sana. Sema sawa. Mimi nimekubali.
Punguza tu Mungu nani hasira zako, punguza. Mimi nakutaka punguza hasira zako. Hawa kuna jambo tutalifanya nzuri tu, watapata mwarobaini wao. Twende. Kwanza umefanya vizuri sana. Nachokupendea wewe muono.
Hivi Lasi si rafiki yake la mtumba? Eh? Au wewe ulijui hilo? Hivi akija kusikia la mtumba wewe atakufanya nini? Atakuheshimu kama anavyokuheshimu? Umenitia aibu mamangu. Yaani sijapenda. Kila siku ndani ulikuwa unaninyanyasa mimi. Oh, kamguna si ukafanyaje unatembea na kamguna mtu mzima si mzee. Wewe mbona unatembea na watoto wadogo? Afu kichwani umeweka bleach. Eh? Wewe wakuweka bleach kichwani? Hayo mambo tunatakiwa tufanye sisi watoto wadogo, sio wewe mtu mzima.
ndio maana Utamu, mimi naomba tu mwanangu unisamee. Unaona? Yaani mimi mpaka nafanya hivyo kutegemea, ndio maana sitaki kusema mengi. Babako mwenyewe ndio hivyo, kuna baadhi ya vitu.
Vitu gani? Vitu gani wewe umekosa kwa babangu mpaka unafanya hivi? Afu na watoto wadogo. Mimi ni yule.
Basi nisamehe. Leo kimeumana. Sisi atamwambia babake na akimwambia babake. Kale kafupi kalipokuwa kana kelele. Haki ya Mungu leo na hama. Niendelee sasa hivi nisimseme tena. Maana atakuja kunitolea siri zangu.
Kako la Mtumba sijapenda anachokifanya. Anamkimbiza mdogo wangu kila siku, sijui shida nini. Kwa hiyo naomba kaa na ndugu yako mwelekeze, la sivyo tutafikishana pabaya. Usiniangalie, naongea na wewe. Ongea na ndugu yako. Kama mmemlea vibaya, sijui mama yako akashindwa malezi, mwelekeze, sipendi. Tutamfanya kitu kibaya huko mtaani.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nisamehe mimi.
Sio kila siku sisi tunaishi kwa kunyanyasika kwa sababu yake yeye. Mdogo wangu anaishi hana raha kwa sababu yake yeye, sipendi.
Masu jamani. Sasa kwani ananifanyia hivi? Anataka mimi niishije na majirani? Ah, Mungu naomba liangalie hili jambo jamani.
Karibu.
Ah, jomba. Asante bwana, vipi?
Kama unavyoniona mjomba wangu.
Nini tatizo?
Nilikuwa katika mizunguko zunguko yangu nikakutana na mtu mmoja anaitwa Ngogo.
Ngogo huyu ninayemjua mimi babake Utamu.
Yule yule mzee Ngogo yule. Nilipokutana na Ngogo akanieleza mambo mengi. Kumbe ananiwekea subira wafike wenzake. Kikatokea kile kikosi cha La Mtumba.
La Mtumba?
La Mtumba huyo.
Ikawaje?
Nimepata kipigo cha paka mwizi. Kipigo. Unajua kipigo?
Au kwa sababu unachukulia braza Mkango hayupo vile ndo anakuchukulia kama wewe hauna ndugu wetu?
Hajui kwamba kuna watoto wa dada zangu mpo, hawajui. Wamevunja mkono huku kwenye tako upande mmoja, huku nako hakuna kazi.
Sawa. Vipi, umeenda hata polisi?
Wale mwarobaini ninao mwenyewe. Hamna haja ya kwenda polisi, na hata wewe nakushauri mwanangu usifanye fujo.
Basi mimi nashukuru sana Nkoli kwa sababu hujaenda polisi. Hata mimi nikushukuru sana kwa sababu hizi kesi za kisera. Unaona? Hapo zinaisha kisera au vipi? Hivyo yani mjomba.
Basi mimi sijaenda kituoni na naamini kabisa nitafanya utamaduni wangu. Wewe niachie tu, hamna shida. Mimi nitafanya mambo yangu ya utamaduni. Kila kitu kitakaa sawa.
Mimi siwezi kufanya fujo mjomba, ila najua sio kila vita inatakiwa uitumie kwa nguvu. Vita zingine zinatumika siasa. Basi hamna shida mjomba, mimi nikuache.
Haya mjomba wangu.
Ngoja mimi nikapumzike mjomba.
Haya mjomba wangu, usifanye fujo kama ninavyokuambia.
Mjomba, usijali.
Oya, vipi sasa?
Safi tu.
Ah.
Kama mbona mnanishika shika nini?
Shikwa shikwa vipi sasa unasalimiwa eh? Nashikwa shikwa kushika shike nani?
Maana hapa sielewi kwani wewe aga?
Umetoka wapi huko?
Mimi mtoka kule kwa rafiki yangu mmoja kule kwa Masukila kule. Sasa mbona mnanipiga?
Ah, tulia basi. Tulia basi. Tulia sambu.
Sasa mbona mnanitandika na ngwala ka?
Tulia, ngwala nini?
Ui! Bana kwenye mfuko wangu usiguse.
Oya. Oya. Shauri utatoa utumbo.
Ai.
Tulia hapo.
Ui!
Choko. Umeleta uchoko hapo. Hela huna huko.
Maji nani kwani kwa
Kelele kelele.
maana sasa uko wangu mwenzangu mimi naumwa UTI mimi.
Ndoto ya nini wewe? Ya.
Wewe nao. Sasa kama dada yangu mlimfanyia hivi na mimi tena mnanifanyia hivi kweli? Ila manandili amalaji mwenga oseli mwenga. Ai. Tayari umeshaibia.
Ndugu yangu mkuu wa kituo, wewe ni rafiki yangu sana.
Ndio. Sawa.
Na kwanza wale wote nitakuwa samahani kwa kukusumbua kuja hapa wakati huu.
Ndio. Sawa kabisa.
Na najua umekuja hapa kwa sababu tu ya hekima kunihekimu mimi ndugu yako.
Sawa sawa.
Mimi nikutake radhi.
Kaka samahani, nikusaidie kinywaji gani?
Mimi chochote kile, hata kama kasoda fulani au kajuisi kaembe kale natumia.
Sawa.
Haya.
Yaani namna ambavyo umeniheshimu ndio maana umekuja.
Sawa sawa.
Mimi shida yangu kubwa sio nyingine, ni yule shemeji yangu Masuke, yule bwana na Mtumba.
Ndio.
Karibu.
Sawa.
Asante, asante sana, asante.
Nampata kijana.
Yule bwana mimi nilikuwa naomba kama itakuwa inawezekana, bwana la Mtumba awamu hii akikamatwa asitoke.
Sawa kabisa.
Yaani kwa maana asitoke, asitoke kwa sababu nimetafakari yeye ndio chanzo cha matatizo makubwa hapa mtaani. Na mimi mwanzo nilikuwa nayafumbia kwa sababu nilikuwa sijui upana wa matatizo haya.
Sawa kabisa.
Ila sasa hivi nimegundua upana wa shida inayotokea mtaani, taharuki kubwa.
Ndio.
Na yeye ndio sababu yote.
Ndio.
Haina haja ya kumfumbia macho mtu kama yule.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuomba wewe ndugu yangu, akifika kwenye mikono ya vijana wako usimwachie hata kidogo.
Sawa.
Tena ikiwezekana uwe chachu ya kumfanya akae muda mrefu jela.
Sawa kabisa.
Mimi nisiwe na mengi ndugu yangu, niendelee kuomba samahani kwa kukusumbua na kusema tu kuwa naomba akae muda mrefu.
Taarifa za huyo shemeji yako zimesambaa hapa kijijini na amefahamika sana na amekamatwa. Wewe ndio ulienda kumwekea zamani kabisa. Wewe leo umekuja mwenyewe kwa ridhaa yako kwamba anapokamatwa shemeji yako asitolewe ndani ya mkono wa serikali. Mimi nitalifuata hilo bila shida, rafiki yangu,
Mimi nashukuru sana. Nashukuru.
wala sio na shida.
Basi mimi nikuache uendelee kuburudika hapa.
Ndio,
Nitaongeza bili pale, wala usijali kiongozi.
wala usijali, mimi nipo.
Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Haya, basi mimi nikukimbie ndugu yangu. Shukrani sana.
Lalamiko langu wewe unalitambua, na milengo langu wala sikukuchezea.
Haya. We kaka.
Nataka izini yako ma nije kutoa barua, kauli kutoka kwako, nataka tufunge ndoa.
We.
Oya wewe jitu.
Kakaangu kwa misongi unaweza? Hatari.
Oya dana, umekiona chuma cha reli hichi?
Niambie. Naona rangi ya Dubai.
Umekiona chuma cha reli hichi? Oya, huyu ndo mama mtu.
Hujakosea kakangu.
Huyu ndo kila kitu kwangu mimi alafu. We namuelewa kupitiliza mtoto huyo hapa ujue.
Unaona?
Alafu tuliza mapepo, kuna mchiziboti, mchiziboti ndo kama vile kashafeel kila kitu. Hapo wenyewe kila kitu sasa hivi nataka niitwe baba nini kila kitu. Huyu ndo kila kitu yani.
Mwangalia sijakata ndombolo zake hapa tutamzingua. Mwambie kabisa.
Tamwanzishia mbwai.
Ingilia misondo.
Rafiki yangu. Mtu mwenyewe anakuambia huyo.
Karibuni.
Wala hata usijali, sisi hata tukai hapa shoga yangu.
Shida.
Tuna shida na huyo mjaruta mparamia ukuta mwana Isaya asojijua vibaya huyo.
Wewe binti naomba samahani. Tena naomba shida.
Yaani tena usijichanganye dada. Nimevurugwa leo nimechanganyikiwa.
Kuja nyumbani wewe.
Hey, natafuta maiti ni belele gani shoga yangu? Nitakutana viwembe.
Nini? Ni mjana wako kufanya nini?
Dada wa hovyo wewe, sina leo sasa hafai wewe. Leo hii kama mchanganye wewe ndio wangu mama.
Hii sio biashara hii. Sawa, sio ugomvi.
Kwa hiyo sisi hatueleta ugomvi kwenye kile sio
Jitu kula vumbi.
Sawa, wewe kidogo.
Achana nao wewe, sikiliza.
Kama yeye angejua basi bwana angekuwa achana naye.
Wale yule nimemkuna ndio maana anakuja hapa na kijola chake kama cha bendera ya taifa.
Tulia.
Achana naye.
Achana naye.
Lakini mzuri eh.
Wewe mzuri bwana, wewe kwanza.
Wewe mtu hebu sogeza mguu kwanza.
Yeye angekuwa mzuri mwanaume asingekuwa kwake.
Oya.
Achana naye bwana wewe.
Oya danasi.
Popote na busu kwa wewe.
Niambie.
Asante.
Oya.
Nishakwambia askari wangu achana na utumbo.
Oya wewe Yesu.
Utumbo ile yao ganzi.
Siku ile nililewa nikavikuta kimepindisha bendera chake kile shepu yenyewe ana nini, nikaona ngoja nipunguze.
Kaja na utumbo sikotoa wapi umpingo si mtu apiga kelele nyuma.
Mume wangu lakini mimi sijapenda. Unajua umenifezesha unajua.
Ile.
Shemeji. Shemeji,
Oh.
Yangu tulia.
mimi sijapenda cha kufanya hasara.
Tuliza mapepe
Nimefanya mimi kafanya yule kahaba yule anaweza kutembea na mimi wewe.
Kaka mtulize wifi sasa.
Tulia, wewe ndo mama mtu, nishakwambia ndo mama mtu.
Wewe mtulize wifi. Hivyo hivyo.
Comment ça va?
Alaykum salam. Kijana wangu umenifurahisha mno. Ule uzi ambao umempelekea Bibi Titi nimeufanyia kazi vizuri mno, na majibu yameshapatikana tayari. Sasa katika orodha yetu tuna deni la watu 6 tu kukamilisha misukule ambayo tunadaiwa. Hii inaonesha nyota njema ambayo tunafanyia kazi vilivyo. Nipende kukupongeza kijana wangu, kazi ndo hivi.
Nimepokea mkuu wangu. Nimepokea pongezi zako. Lakini pia nikwambie, kwa mimi ondoa shaka, kwa maana mwenye kazi kwa sasa nipo kazini.
Asante sana, safi kabisa.